Leo nimekuletea nchi za Afrika zinazoshika 10 bora kwa uzalishaji wa almasi duniani mwaka 2023, ikionyesha mchango mkubwa wa Afrika katika sekta ya almasi duniani. Mwaka 2023, uzalishaji wa almasi wa Botswana ulikadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 3.28 na kuifanya kuwa miongoni mwa wazalishaji wakuu. Nchi nyingine ni Angola, Namibia, Afrika Kusini, Zimbabwe, Lesotho, Sierra Leone, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na Liberia pia zipo kwenye orodha hiyo. Tanzania yashika nafasi ya 9 huku ya kwanza ikiwa ni Botswana yenye dola bilioni 3.28, ya pili Angola dola bilioni 1.53, ya tatu ni Namibia dola bilioni 1.23, ya nne Afrika Kusini dola milioni 793, ya tano Zimbabwe dola milioni 423, ya sita Lesotho dola milioni 138, ya saba Sierra Leone dola milioni 102, ya nane Congo dola milioni 64, ya tisa Tanzania dola milioni 31, ya 10 Liberia dola milioni 17. Afrika inajulikana kwa utajiri wake wa madini muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi kama dhahabu, shaba na platinum. Bara hili lina karibu asilimia 30 ya akiba ya madini duniani ambayo yanaathiri sekta mbalimbali ikiwemo umeme, miundombinu na uzalishaji wa nishati. Almasi ni rasilimali muhimu kwa nchi nyingi za Kiafrika. Mchakato wa Kimberley ambao unadhibiti biashara na uzalishaji wa almasi unaripoti kwamba nchi 22 duniani kote zinajihusisha na uzalishaji wa almasi ghafi, huku mataifa ya Kiafrika yakichukua nafasi kubwa. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.